Utu wetu wa nje uchanga, lakini Bwana hutufanya utu wetu wa ndani. Lakini Bwana hutufanya utu wetu wa ndani.
Tumemuona Yesu
Hatulegei,
akitusaidia.
hatulegei,
Wapo walituvunja moyo,
hatulegei, twafanya upya kila siku.
tulipanyooka, japo walitusema,
Hatulegei,
hatukuwasikia,
hatulegei,
bali tunamwomba Yesu
hatulegei, twafanya upya kila siku.
aliyetuokoa. Sisi tunaye Roho, furaha yetu.
Twafanya upya kila siku.
Ya karibu sana mpenzi mtazamaji wa Habari Njema TV, nipende kukaribisha katika saa yetu ya uzima au kipindi chetu cha saa ya uzima. Ya ni jambo la baraka sana, wewe umefanyika baraka sana kwa sababu umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa Habari Njema TV. Kwa nakushukuru sana au namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Hivyo karibu sana. Leo nina furaha. Sorry. Leo nina furaha kwa sababu huu wimbo ambao nilikuwa nacheza hapa umenifurahisha sana kwamba hatulegei, hatulegei, hatulegei kwa sababu Yesu yuko ndani yetu. Hatulegei kwa sababu Yesu aliumbika ndani yetu. Hatulegei kwa sababu Mungu ambaye alimtuma mwana wake alitimiza ile ahadi ambayo aliiweka yeye mwenyewe kwamba nitaleta mwana naye ataokoa ulimwengu katika dhambi. Kwa hiyo nilikuwa na ucheza huu kwa madaha kabisa, yani nina furaha sana, na furaha sana kwa sababu naamini kwamba Kristo yuko ndani yangu na amekwisha kuiondoa dhambi. Amekwisha kuiondoa dhambi ndani yangu na amekwisha kuiondoa dhambi ndani ya ulimwengu. Hivyo nilikuwa leo sasa kuna kitu kimoja nimekisikia, kuna clip moja nimesikia. Ya samahani, kuna clip moja nimesikia inasambaa sana mitandaoni. Mtumishi mmoja mkubwa tu, mtumishi kabisa Afrika na duniani, amesema kwamba amewaita waumini wake kwamba ni fisi na nguruwe na wajinga. Sasa nikajaribu kucheka sana, nikacheka sana kwa sababu sijui sasa nikijaribu kuangalia namna ambavyo waamini tunavyoonekana kwamba ni nguruwe au fisi kutokana na kutokufahamu kwa hao watumishi au wachungaji. Kiukweli nimejikuta sasa naanza kujisikia vibaya sana. Kiukweli imenisononesha sana kwa sababu ya kutokufahamu kwa watu. Yaani unajua sasa hivi watu wamekuwa wakishindana na miili ya watu au wakishindana na ule utu wa mwili na sio wa roho. Yaani mtu anakuhukumu kwa kukuangalia, akijua kwamba bado zile sheria ambazo zilikuwa zinamhukumu mtu kwa kumtazama bado zinafanya kazi. Yaani nafikia stage, yani mtu hajajua kwamba wewe hujaenda kwa sababu gani, yeye anakuita tu nguruwe, anakuita tu fisi kwa sababu tu ameamua tu yeye mwenyewe kuita hivyo. Kwa hiyo nipende kusema kwamba watumishi ambao mmeagizwa kazi ya Mungu, mmeagizwa kazi ya Mungu, hebu fanyeni kazi Bwana, fanyeni kazi kabisa, hubirini Injili, achana na mambo ya matusi matusi, achana na mambo ya kufedheshana, achana yani acheni kujionesha kwamba nyinyi ndo mmeokoka kuliko wengine, yani kwamba nyinyi ndo mmempokea Yesu Kristo kuliko wengine. Yani acheni kabisa, yani acheni. Mimi naona hiyo ni mihemko tu, hiyo ni mihemko tu. Yaani mtu hata kama ukimtukana nguruwe au fisi, huwezi kumuondolea Yesu Kristo ambaye yuko ndani yake. Huwezi kumuondolea kwa sababu Yesu Kristo, ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3 Anasema sura ya 4, sura ya 3, no, sura ya 3 anasema kwamba aaminie hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kumbe issue ni kuamini. Kwa kama mtu amemwamini Yesu Kristo afu ukasema kwamba huyo mtu hajaokoka, wewe inakuwa ni mihemko tu, lakini yule ambaye amekwisha kumwamini Yesu Kristo yeye anaendelea kutamalaki kabisa. Ndio maana nyinyi mmepandwa na jaziba. Kwa sababu gani, watumishi wa Mungu? Kwa sababu neno la Mungu hamjalijua vizuri, hamjalijua vizuri. Kwa hiyo mnashindwa tu kuelewa position ya Yesu Kristo, kwamba yeye alishasema kwamba watu wamwamini yeye kwa kazi alizokuja kuzifanya, na kweli alitoa dhambi ulimwenguni, alifanya vitu vikubwa kabisa. Ni kwa watu wakaamini hizo kazi, wakamwamini Mungu kupitia Yesu Kristo. Afu unakuja kumwambia mtu eti ni nguruwe au ni fisi, unaishia kukonda bure. Wewe ni wewe unakonda bure tu. Afu naona yule mtu unayemtukana yeye anapeta tu, yaani yeye anaendelea kula maisha, afu anaendelea kabisa. Acheni, mtakufa, mtakufa kwa pressure. Alafu iko siku utakuja kugundua kwamba haya maneno unayoongea yatakuja kukuhukumu wewe, yatakuja kukuhukumu wewe, kwa sababu Yesu Kristo hayuko hivyo. Yesu Kristo anasema kwamba mimi sijatumwa kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe. Kwa hiyo ongea injili, ongea injili kabisa, hii Yesu Kristo apate kuaminiwa na watu, sio kutukana, sio kutukana. Hatutofika mbali kwa matusi hayo. Alafu kitu kingine ambacho nitaka mjue ni kwamba nyinyi mgundue kwamba Yesu Kristo yani anasema unapokuwa unamwamini anakuhamisha katika huu mwili ambao nyinyi mmekuwa mkiuangalia na kuhukumu. Anakuhamisha katika huu mwili wa udongo, anakupeleka katika ulimwengu wa roho. Ya, kwa watumishi wa Mungu nilikuwa nasema kwamba ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 15 kuanzia 40 ukashuka ukashuka, kuna kitu kikubwa sana ambacho kiko pale ambacho nyinyi mmeshindwa kukikamata au kukigundua. Ni kwamba kuna mwili na roho. Sawa? Kuna mwili ambao umetoka katika udongo na kuna mwili ambao umetoka mbinguni. Sasa huu ulioaminiwa ni mwili ambao umetoka mbinguni, na huu uliotoka duniani ni mwili dhaifu. Kwa mwamini yeyote ambaye amemwamini Yesu Kristo amehamisha kutoka katika ule mwili wa udongo na kuja katika mwili wa mbinguni. Mwili wa mbinguni hauna dhambi, ila mwili wa udongo ndio na dhambi. Kwa yoyote ambaye amemwamini Yesu Kristo hana dhambi, hana dhambi. Sasa unawezaje kumuita mwamini nguruwe au fisi? Kwa utajiua na pressure mwenyewe, yaani utajiua pressure mwenyewe, halafu utaona kwamba Yesu hakusaidii. Utakuja kuona Yesu hakusaidii, kumbe ni wewe mwenyewe na ufahamu wako mdogo. Yesu Kristo hayuko hivyo. Kaa chini, tafakari, ujifunze kuhusu Kristo, umjue Kristo vizuri, ndipo utajifunza vitu vingi. Mimi ni haya tu ambayo nitaka kushauri kwamba ifikie hatua mnamjua Yesu Kristo au tunamjua Yesu Kristo aliye hai na sio wa mihemko. Kuna Yesu wa mbinguni ambaye ametulia kabisa kwa Baba mkono wako wa kuume, ambaye amesema kwamba jiteni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mnyenyekevu na mpole moyo. Sasa wewe ni mnyenyekevu afu unatukana watu au unaambia watu ni fisi. Hizo ni hasira, ni hasira ambazo inatakiwa uzizuie au zizuiliwe na Yesu Kristo. Na nafikiri ukimwamini Yesu Kristo atazizuia. Huwezi kuwa na mihemko kiasi hicho. Musa alithubutu kuwadharau wana wa Israeli, ikamgharimu. Wewe ni nani? Kwa muwe makini sana watumishi wa Mungu. Ni hayo tu ambayo mimi nitaka kushare na nyinyi kwa siku ya leo. Naitwa Nelson Bernard, na Mungu awabariki sana. Amen.